Kwingineko ni kwamba wakazi wa mkoa wa Magharibi wamepata fursa ya kutoa maoni kwa kamati inayokusanya maoni kuhusu sare rasmi za maafisa wa polisi, huku wakipendekeza sare hizo kubadilishwa. Wakazi hao wamesema sare za sasa za maafisa wa polisi hazina tofauti yoyote na zile zinazotumiwa na wapishi na hivyo zinapaswa kubadilishwa. Aidha, wakazi hao wanasema wananchi hawakuhusishwa kabla ya kubadilisha sare za sasa za polisi za rangi ya samawati. Kamanda wa polisi anayeongoza kamati hiyo Peter Ndung'u amesema wamepokea maoni mengi kutoka kwa Wakenya na ipo haja kubadilisha sare hizo ili ziwe na sura rasmi ya kikosi cha usalama.
Tutajumulisha hizo maoni za wananchi, maafisa, vile watu walichagua hiyo nguo, alafu tunapendekeza ripoti yetu ni gani nguo maafisa wamependelea na wananchi pia gani wanataka, na yote inalingana na usalama. Hata ukisikia mwananchi anasema tunataka hii nguo, anasema ni kwa sababu gani? Unasikia kama yuko mwingine alisema mimi nataka zile vitaki za chuma ndio ofisa akiwa huko mbali namuona.
Kuna watchmans wako na uniform kama zile. Sasa tofauti ni hiyo bendera na simba na vifungo. Kwa hivyo ndio sababu tumeona inafanana na ile ilikuwa ya zamani na afadhali kuliko hii ya blue.
Tuna marekebisho tu ambayo tumeongea kidogo kwenda kuirekebisha hiyo uniform. Nafikiri wataenda kuirekebisha sababu tulisema ya kwamba hii patch ambayo umeweka hapa iwe reflect mtu akiwa mbali, polisi akionekana kwa akiwa mbali anaonekana kwamba hiyo namba yake inasomeka.
Naomba hii askari akipewa uniform anakaa nayo miezi 2 wanabadilisha, si anakaa nayo mpaka inachakaa. Ukiangalia wazee sasa wanapewa ile chafu na vijana wanapewa mzuri. Uniform ikuwe ni rangi moja.